Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu.
Naam, karibu. Wizara ya Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imezindua semina ya siku 3 kuwahamasisha wawakilishi wa Kenya katika bunge la tano la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Katibu katika wizara hiyo Abdi Dubat amehimiza wanachama hao wapya kupigania maslahi ya Kenya licha ya kujihusisha na masuala mengine ya utangamano wa nchi za kanda hii.
Wanachama 9 wa Kenya walioteuliwa kwenye bunge la tano la Jumuiya ya Afrika Mashariki wanahamasishwa juu ya kanuni na taratibu za bunge hilo kabla ya kuapishwa.
We have a technical team from the East African Community States Department that is going to give them some technical knowledge. We intend to have a more comprehensive one in January so that we can give them deep technical knowledge on how they can be able to execute the agenda, so that the country's interests are represented well in EALA.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Abdi Dubat alihimiza wanachama hao kupigania maslahi ya Kenya huku wakijitahidi kukuza uhusiano bora na ulio na mpangilio mwema.
They go there as a unit, they go there as a team, they represent the Republic of Kenya and the interests of that country. So of course there are a few things that we in-house will tell them in terms of the agenda that the country wants to execute. Many of those will be of course in some of the legislations and some of the bilateral talks that they'll have with their counterparts.
Wanachama hao ni pamoja na Kennedy Kalonzo ambaye atakuwa akihudumu kwa muhula wa pili, mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia ambaye alihudumu katika bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki ametoa wito wa kutenga bajeti ya ziada kwa bunge hilo la kanda ya Afrika Mashariki.
By way of seeing this team, I can confirm that this is one of the best team, possibly from EALA 1, 2, 3, and even possibly than EALA 4.
We are one and will carry the aspiration of all Kenyans. We'll fly the flag of Kenya very high in the East African Legislative Assembly.
Wanatarajiwa kuapishwa Jumatatu tarehe 19 Disemba mwaka 2022. Isufar Darubini.